Matumaini yangu kuwa uwekezaji wa shule hii pamoja na kuboresha mazingira utaongeza udahili wa wanafunzi kuanzia kidato cha kwanza hadi cha sita na kupunguza utoro wa wanafunzi na hivyo kuongeza motisha wa wanafunzi na walimu kwa kuwatengenezea mazingira mazuri ya kujifunza na kujifundishia. Nataka niwahakikishie kuwa nimeambiwa vile vile chakula kitakuwa kinatolewa hapa, tena kimepikwa kwa nishati safi. Hii nayo ni motisha nyingine. Nawashukuru sana watu wa hapa na Abbott Fund kwa kuunga mkono juhudi za serikali za kuanza kutuhamisha Watanzania kwenye matumizi ya nishati isiyokuwa safi na kutupeleka kwenye nishati safi ya kupikia. Wa hapa Mapatano na wilaya ya Mkinga, fursa iliyopatikana ya kujengewa shule ya kisasa kwenye wilaya yenu muitumie kuwapeleka watoto wetu shuleni. Niwaombe wazazi, tuone aibu kuzaa mtoto akaishia njiani kwa sababu tu eti anataka kuharakia maisha ambayo kwa vyovyote vile atayakuta. Kwa mfano, watoto wa kike kuachishwa shule kwa ajili ya kuwahi ndoa. Moja ya jambo ambalo wewe unayetaka kuoa mwanafunzi unalitafuta, unatafuta jela na aibu. Waacheni watoto wasome.
Sasa hivi kwa uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan tunajenga shule 100 hapa nchini. Watakaomaliza sekondari mafunzo ya amali watapata cheti cha form 4 na cheti ambacho watu wanakiita cheti cha VETA. Kwa hiyo ukimaliza hapo umesoma mambo ya umeme, unapata cheti cha form 4 na VETA, unaweza ukaenda kufanya kazi za umeme mahali popote. Ndio maelekezo ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, maelekezo ya viongozi wetu wote, makamu wa rais, waziri mkuu, naibu waziri mkuu.
Nitumie fursa hii kuishukuru serikali kwa mchango mkubwa iliyoutoa ambao umewezesha ujenzi wa shule hii. Wenzetu wa Abbott walipokubali kuja kutujengea shule hii, walipaswa kulipia kodi ya ongezeko la thamani 18%. Mheshimiwa Rais aliridhia maombi yetu kwamba wenzetu wa Abbott wasamehewe kodi ile, na kodi iliyosamehewa ni zaidi ya bilioni 1 na milioni 200. Tunaishukuru sana serikali.
I say seize the opportunity the school provides with both hands. Dream big and never stop learning. The world is full of possibilities, and it's up to you to shape it with your brilliance and ingenuity. I hope that the school will serve as a model and catalyst for improving STEM education across Tanzania, and that the school board will help the school to live up to its potential, ensuring sustainability of the infrastructure and all the programs that have been initiated at the school. In closing, let us celebrate this momentous occasion and look forward to a future where boundaries of knowledge are pushed even further, where innovation knows no limits, and where the spirit of discovery guides us towards a world of endless possibilities. Thank you very much. Asante sana.